Mbona mmekosa uzalendo jamani?
Tumefurahi, tumefurahi.
Kwa nini mmekosa uzalendo kiasi hicho?
Tumefurahi sana.
Mmefurahishwa na nini?
Tumefurahi sana kwa matokeo, hawawezi.
Eh?
Hawawezi.
Hawawezi kufanya nini?
Hao kimataifa hawawezi.
Kwa nini hawawezi?
Tunaweza sisi. Tunaweza sisi. Bado sana. Watu wachie Simba.
Wanaiga.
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 Kimataifa bado.
Sasa wanaiga vipi na hao wamecheza?
Hawajacheza mpira kwako draw. Bila goli.
Mwarabu
Bila goli ni uongo. Upate goli moja at least la kubembeleza timu.
Kwani mchezo jamani, mpira una matokeo mangapi?
Matatu. Inategemea. Matokeo ya kwanza nyumbani kwako at least upate goli moja, moja bila. At least umeshindwa kufunga kabisa magoli matatu. Kwa sababu hapa Mwarabu tumemaliza. Tukienda kule goli mbili uhakika. Kama ulivyo
Kwamba anaenda kupigwa mtani kule.
Nakwambia Yanga akienda kule baada ya wiki moja tu, siku 7 akienda kule hana chake.
Kwa nini hana chake?
Yeye cha kufanya aje apate ushauri kwetu Simba.
Kwani yeye amekosea wapi mtani?
Amekosea kwa sababu imekuwa mechi ya tatu mfululizo nyumbani akiwa hawezi kufurukuta mbele ya ligi ya mabingwa na shirikisho. Sawa? Kwa sababu marefa wao wamesoma, ni wakafu, ni wa FIFA, sio wakafu. Ni marefa wa FIFA. Wanagezea nzuri ya kusoma. Kwa hiyo hawawezi mpira. Waje, alafu unaposajili kwa kupiga timu moja ya Simba ukafanya sherehe, ndio tunapiga takbiri kubwa. Takbir! Takbir! Mashallah.
Kwamba mnataka kuniambia kwamba hamjashuhudia chochote kutoka kwa mtani?
Ushauri wangu ukiwa unasomea udokta, alafu mwenye kwenye hiyo nyumba unaoishi kuna mpangaji ambaye ni dokta, inabidi wewe kama wewe mwanafunzi ambao unataka kufaulu uende ukaombe ushauri kwa dokta ambaye ni jirani yako. Dokta ni Simba kwa hapa kwetu Afrika yote Mashariki. Yanga wajitahidi kuja kuomba ushauri kwetu, tutawapa ushauri. Mpira
Ushauri gani? Kwani wao wamekosea wapi sana?
Dada, simuona kikosi? Vikosi vyote si mmeviona hapo? Kila mtu sikacheza.
Kikosi kina ubaya gani?
Hamna kikosi dada pale. Hamna kikosi.
Kwa nini?
Uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Yanga wana uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Hawana kikosi muunganiko.
Kwa hawa wachezaji mmoja mmoja, wewe ambaye umeona kajitahidi sana, lakini bahati tu haikuwa kwao, ni ipi?
Kwa Yanga?
Sijaona.
Sijaona kwa kweli.
Hujaona?
Kwa michuano ya leo sijaona. Hamna hata mmoja. Hamna.
Hawajapambana wachezaji.
Mimi mechi ikiisha kama ni ya Premier nakwambiaga kwamba hapa Mayele kaleta mchezo fulani. Kanizidi. Nakwambia nani Kiza Aziz, yes. Goli alipopiga Simba lile ya faulu, alipiga goli zuri, alijitahidi. Lakini kwa mechi ya leo, nani fundi? Kwa mechi ya leo sasa imedhihirisha kwamba wachezaji wa Yanga wote hawana mchezaji wa kimataifa yoyote wa kuweza kupambana kimataifa, hawana.
Hawana vipi jamani?
Alafu ndugu mwandishi, hii ni mpya. Nimeona leo. Mimi naingia kwa hela, lakini nimehamishwa siti yangu nikapelekwa kwenye kelele kule. Nilipia VIP. Kilemba sasa hivi sina kilemba, wamekichukua mabaunsa wa Yanga. Eti nisishangilie. Sasa najiuliza, kweli hiyo ni TFF?
Tumepewa tiketi.
Tiketi zipo tayari.
Tushapewa tiketi dada.
Mbona unahisi kwamba mtani ataenda kumaliza kule? Mtani mbona kule ataenda kufanya vizuri kule?
Hajui mpira Yanga bana. Unapokuwa nyumbani kwako, wewe uliona msimu 2020 tulienda Al Ahly akatupiga goli 5. Tukaenda nani Vita akatupiga goli 4. Mechi 2 goli 9. Tuliporudi nyumbani kwetu hapa Lunya, hapa. Sawa, hapa machinjoni kwa Mkapa hapa. Tulisema hivi, hata Al Ahly au amesajili bilioni 11 mchezaji mmoja. Sisi wachezaji wote walikuwa bilioni 3 tu. Tulichokifanya tuliwapiga hapa goli moja. Na nani Vita tupiga goli moja hapa. Kwenye kundi tulishika nafasi ya kwanza. Al Ahly nafasi ya pili nyuma yetu. Mpaka sasa TP Mazembe kwenye michuano hii yuko kwenye michuano ya Yanga ya shirikisho. Kwa hiyo Afrika hapa imebaki Simba tu. East Afrika Mashariki hapa imebaki Simba. Hamna timu nyingine.
Sasa mtani haja kujifunza nini kutoka kwenu?
Aha. Makame Yanga alisema wachukue daftari. Ila mimi namkosoa. Daftari ni chache. Waje na ubao ule wa shule. Wakae. Simba iwafundishe mbinu ya kucheza kimataifa. Kwa sababu Tanzania ni kubwa. Milioni 61. Milioni 61. Wanaume tuko milioni 30. Wanaume ndio wanacheza mpira sana wanaume. Sasa milioni 30 inatakiwa tuonyeshe nchi ni kubwa hii, sio Zanzibar wala sio nanili wala sio Uganda. Milioni 40, hii ni milioni 61. Cha kufanya waje tuwafundishe. Nchi ya Tanzania inatakiwa timu 4. Ligi mabingwa 2, shirikisho 2. Waje tuwafundishe wajue kabisa kwamba Simba ndo chuo cha mpira.
Chuo Simba ndio chuo cha mpira.
Sawa, sogea kwa hapa. Nimekuona ulikuwa unasikitika muda mrefu sana wakati anaongea Ustazi Simba hapa. Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mushai Koftedi.
Koftedi, nataka nikuulize kwa sababu hujavaa jezi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwanachama halisi wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga. Niambie, umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
Sasa dakika 90 za namna gani zimemalizika, ndio hivyo draw umeiona au suluhu tunasema.
Ina maana huna cha kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo?
Zungumza bwana, kusema kweli, kocha wetu kosa la kwanza kuweka striker mmoja. Ilibidi aweke double striker. Alafu isitoshe wachezaji wenyewe yani wanaonesha hali ya mchezo ile sio. Umeelewa sijui?
Yaani kwamba
hali ya mchezo ile yani wanajisahau sana ile kuamsha amsha.
Yaani kwamba wachezaji hawajapambana.
Hawajapambana. Au uwezo wao kama umekuwa mdogo kutokana labda mazoezi au nini.
Chama yako na maana wachezaji wana uwezo mdogo? Chama yako wachezaji wake wana uwezo mdogo?
Kupata ushindi uwezo unapatikana wapi?
Tunaonaga mnacheza vizuri tu au leo mmezidiwa?
Tumezidiwa lakini kutokana
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.